Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Karibu katika kipindi cha Ushirika Mpya. Wiki hii tutaangazia usimamizi wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni idara ya serikali inayojitegemea iliyoanzishwa mwaka 2013 kupitia sheria ya vyama vya ushirika nambari 6 ya mwaka 2013. Serikali ilianzisha Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa lengo la kuimarisha udhibiti wa vyama vya ushirika na uhamasishaji wa maendeleo ya ushirika.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ni idara ya serikali inayojitegemea iliyoanzishwa mwaka 2013 chini ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Tume imepewa majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni kudhibiti shughuli za vyama vya ushirika. Jukumu la pili ni kuhamasisha maendeleo ya ushirika nchini. Katika kuhamasisha maendeleo ya ushirika nchini, tume pia ina jukumu la kuwezesha upatikanaji wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika. Katika kutekeleza hilo, tume inafanya mambo yafuatayo. Moja, kubainisha maeneo ambayo yanahitaji mapitio katika sheria, kanuni na miongozo mbalimbali kwa ajili ya kufanya maboresho. Eneo la pili ni kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo wizara za kisekta pamoja na mamlaka na serikali za mitaa katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata masoko kupitia vyama vya ushirika. Eneo lingine ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa vyama vya ushirika, lakini pia ni kuwezesha vyama vya ushirika kupata mikopo pamoja na mitaji mbalimbali inayowezesha uendeshaji wa shughuli zao. Eneo lingine ni upatikanaji wa pembejeo kwa ajili ya wakulima.
Katika kuhamasisha maendeleo ya vyama vya ushirika nchini, tume pamoja na mambo mengine inaratibu na kusimamia masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika kwa kutekeleza mambo yafuatayo. Mosi, kutambua na kupendekeza maeneo ambayo yanahitaji mapitio juu ya sera, sheria, kanuni na miongozo juu ya masoko na uwekezaji wa vyama vya ushirika na kufuatilia utekelezaji masoko kama vile kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala.
Katika mikoa hii tumeona mfumo huu unatekelezwa na umekuwa na ufanisi mkubwa kwa baadhi ya mazao ambayo yaliingizwa kwenye mfumo huu mapema. Tukianza na korosho, lakini kule Mbinga tumeona kuna kahawa, ufuta, mbaazi. Yote haya yameonyesha faida kubwa sana kwa wakulima kupitia mfumo huu. Mfumo huu ni mzuri kwa maana ya kuhakikisha inalinda bei ya mazao kwa mkulima, lakini pia inawezesha kuwa na mazao yaliyotayarishwa katika ubora unaotakiwa kwa ajili ya kupata bei nzuri kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tumeona pia jinsi ambavyo wakulima sasa wananufaika kwa kuto kupunjwa kwa sababu ya kutumia mfumo huu. Maanake kabla walivyokuwa wanauza holela kupitia mfumo huria, maanake wanunuzi walikuwa wanaweza kuwaibia kwa sababu kwanza hawatumii vipimo. Kwa hiyo kwa mfumo huu unalazimisha kutumia kipimo sahihi, na vipimo hivi kama ni mizani inakaguliwa na wakala wa vipimo ambao kimsingi wanazunguka kwanza kuangalia, kutoa stakabadhi kwa maana ya leseni, ile stika, tunasema stika ya kuonyesha kwamba imekaguliwa, lakini pia wanarudia wanapitia kukagua kwa kushtukiza ili kuona kama kuna mtu anafanya uhuni. Mfumo huu umesaidia sasa hata wale ambao walikuwa wanafanya ujanja ujanja kwa maana ya kuleta bidhaa zisizokuwa na ubora kuacha, na umesaidia kuongeza uadilifu kwa watendaji wa vyama vya ushirika, Lakini pia hata watendaji kwenye maghala ya kuhifadhia mizigo hii. Lakini zaidi umeongeza mapato kwa wakulima kama nilivyosema, lakini pia kwenye halmashauri tumeona kwamba halmashauri zimeweza kukusanya mapato ya kutosha kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo serikali inaenda kupata mapato ya kutosha, lakini pia tumeona vyama vya msingi AMCOS na vyama vikuu vya ushirika wanapata mapato ya kutosha kiasi kwamba wanaanza kuwekeza miradi mbalimbali ikiwemo kujenga majengo, ofisi, lakini majengo ya kupangisha na wengine mpaka hoteli, lakini zaidi wanaenda kujenga maghala yao ambayo na maana yake wao wataenda kufaidika kwa kutunza mazao ya wakulima, lakini na kujenga majengo ya kuwekeza viwanda. Kwa hiyo maana yake mfumo huu umeweza kuwa na tija kwa wadau wote, kuanzia mkulima, vyama vya msingi, vyama vya ushirika, lakini na serikali kupitia halmashauri ambazo tumeona zinapata fedha za kutosha. Lakini zaidi wana ushirika hawa kwenye AMCOS wameweza kufaidika na huduma za kijamii. Kwa mfano tumeona sasa wanaweza kulipia bima za afya. Kwa hiyo hata shida ya matibabu wana uhakika wa kutibiwa kupitia mfumo huu, kwa sababu umewezesha kupata fedha za kujiunga na bima ya afya. Lakini zaidi umewezesha kupata huduma za kifedha. Mabenki sasa yanaweza kuwakopesha kwa sababu wana uhakika na takwimu na taarifa sahihi ya mauzo, lakini kupitia mfumo huu wana uhakika wa kurejesha mikopo hiyo, kwa sababu fedha zile zinapitia kwenye vyama vya msingi ambavyo kabla ya kumlipa mkulima aliyekopa kwa taarifa zake zilizopo, maana analipa kwanza deni lake la benki, alafu ndio anapata fedha. Kwa hiyo mabenki nao wamefaidika katika mfumo huu. Lakini zaidi wameenda kujiwekeza kwenye huduma za jamii kwa maana ya CSR, wanarudisha faida ya fedha zinazopatikana kupitia mfumo huu. Tumeona wanajenga madarasa, wanachangia ujenzi wa madarasa kwenye huduma za afya, lakini wengine hata kuchangia ujenzi wa barabara ambazo zinatumika kusafirisha mazao haya katika vijiji vyao. Kwa mfumo una faida sana, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tutasimamia hili, kwa sababu wameona sasa faida hiyo kwenye mazao haya machache, na wenyewe wamesema wanataka mazao yote yaingie kwenye mfumo huo, kwa sababu wale ambao wanauza nje, kwa mfano hao mbaazi, wanalalamika sasa kwamba wanakosa mapato sahihi, kwa sababu kwenye mbaazi ndio kuna hiyo kangoma ambao wanauza kwenye vipimo ambavyo sio sahihi. Maanake mtu anaweza kuuza kilo 3 kwa thamani ya kilo 1.5. Kwa maana yake nusu mzima ameibiwa. Kwa hiyo nadhani mfumo huu umekuwa na ufanisi wa kutosha, na sisi kama wizara tutahakikisha unaendelezwa na kuboresha changamoto ambazo zipo, basi tunaamini tutazitatua, kwa sababu tayari wakulima wameshaona faida, na sisi kazi yetu ni kuboresha zaidi ili uende kwa wakulima wengi zaidi.
Umuhimu wa vyama vya ushirika pia umeendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali pia. Moja ya eneo ambayo ushirika umekuwa ukifanya vizuri na kusaidia katika jitihada za serikali za kukuza uchumi ni pamoja na usimamizi wa mifumo ya masoko. Vyama vya ushirika kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani vimekuwa vikihusika katika ukusanyaji wa mazao ya wakulima na kuuza kwa bei nzuri na yenye tija kwa wakulima. Eneo hili kabla ya mifumo hii kuanzishwa, kulikuwa na changamoto kubwa sana katika masoko, katika mfumo mzima wa uuzaji wa mazao ya wakulima. Uanzishaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani umeongeza tija sana kwa wakulima, hususan ukizingatia kwamba vyama vya ushirika vimejipanga katika kuratibu mfumo mzima wa usimamizi na uuzaji wa mazao ya wakulima. Mfumo wa stakabadhi ghalani umesaidia kuongeza bei, lakini pia kuleta tija kwa wakulima. Sasa hivi tunaona kwa mfano katika maeneo ya kusini, tunaona kwenye zao la korosho ambavyo vyama vya ushirika vimekuwa vikifanya vizuri. Lakini vile vile hata kwenye zao la tumbaku vyama vya ushirika vimeendelea kuratibu masoko, lakini pia na kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika na mazao yake. Lakini vile vile ukija kwenye eneo la kahawa ambapo uratibu mzima wa masoko na uendeshaji wa biashara ya kahawa unaendeshwa kupitia vyama vya ushirika. Sasa hivi tunajielekeza kwenye zao la pamba ambapo katika mazingira makubwa, katika mlengo huo serikali imedhamiria kuhakikisha wakulima wa pamba wananufaika na zao lao. Aidha, katika maeneo mbalimbali ambapo ushirika umeendelea kuratibu na kusimamia mauzo ya wakulima, tumeona faida kubwa sana, ambapo pia halmashauri za wilaya zimekuwa zikinufaika ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambako ushirika ulikuwa haufanyi kazi hiyo. Kwa mfano, kwa msimu wa 2022/23, maeneo ambayo zao la ufuta limeendeshwa kwa mfumo wa ushirika, halmashauri zake zimenufaika kwa kiwango kikubwa, ukizingatia kwamba mfumo wa ukusanyaji wa ushuru wa halmashauri kwa maana ya crop cess imekuwa ni rahisi sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo Halmashauri zikawa zikitumia nguvu nyingi, lakini pia na rasilimali kubwa kukusanya ushuru.
Lakini tumeuza bilioni 1 bilioni 120 ufuta in totality kwenye mkoa. Bilioni 3 point zimerudi kwenye halmashauri. Hizi halmashauri zingefanya nini? Lakini wapo wakulima ambao wanaamua kwenye eneo lao kwamba sisi kwenye ufuta wetu tunataka shilingi 1 tuchangie maendeleo, tunajenga shule. Kungekuwa hakuna mfumo huo, hiyo fedha haiwezi kukusanywa, haiwezi kupatikana. Kwa hiyo mimi ninaiona kama ni kitu ambacho ni kizuri, na kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi hapo, anasema watu wa Lindi yani wao korosho yao yote wanapeleka kwenye maghala. Nikasema safi kabisa, tumeshajitambua na kila mtu anataka apate kile ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo mimi ninadhani the only solution ya kumkomboa mkulima ni kupitia ushirika. Tukipita humo, wakulima wetu watanufaika. Kubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunaweka mekanizmu ya kuhakikisha kwamba kule kwenye vyama vya ushirika kuna watu waaminifu na waadilifu. Tunafikiria hao watu sasa waanze kujaza mikataba ya kisheria kwamba wewe ni mhasibu hapa, tuhakikishe ukimess up una nini cha kuhakikisha kwamba tunakushika baadaye. Hiyo ndio kwenye baadhi ya maeneo, lakini tumekwenda vizuri sana. Kwa mfano kwenye ufuta tumekwenda vizuri sana, yani changamoto ni ndogo ndogo sana. Tunakwenda sasa kwenye korosho na maghala tayari yameshaandaliwa, nadhani tupo sisi. Mimi nimewaambia kuna kitu wanaita unyaufu, sio unyaufu. Nimesema tunapima korosho inayoletwa kutoka kwa mkulima, ili mwisho wa siku hayo maneno sijui nini tukayapime, yapo hayapo. Kwa hiyo tumesogeza kidogo mnada kwenye kikao chetu, ili kwenye kila chama cha ushirika tuwe na kipimo, na hivyo vipimo vitakuwa vinaangaliwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba vyama vyetu vya ushirika havipati hasara. Lakini hawa hawanunui pia korosho ambayo ni mbichi. Hilo tumeshatoa elimu, linaendelea na tunahakikisha kwamba tutalifanya. Na nataka niwaambie, kwa mfano mwaka jana tuliuza korosho za bilioni 151. Bilioni 113 zilikwenda kwa wakulima. Kwa hiyo unaona ambavyo watu wanapata hiyo hela. Mimi kazi nilionayo hapa Lindi ni kunaambia watu wangu kwamba sasa tunataka kuiona hiyo fedha kwenye maisha yao ya kawaida. Tunataka hapo ndio tuna vita tu, lakini kwamba hawapati fedha sio kweli. Matumizi tu kwamba hapa hapa, na mwaka huu kulikuwa na corona nikapiga marufuku ngoma na nini, nadhani kuna vitu vitafanyika fanyika kwa sababu pesa bado yuko mfukoni. Lakini tunaendelea kutoa elimu, na kwa mikoa hii ambayo tunategemea kilimo, bila ushirika hizi halmashauri zetu, manake serikali ilete ruzuku ya kila kitu, ndio kwa sababu watakuja hapa watanunua, hatubaki na chochote, sio? Lakini pia hata kama mtapata kitakuwa kidogo sana, kwa sababu kucontrol itakuwa ngumu sana. Ni kama ambavyo tumefanya kwenye mbaazi, tumeambulia kidogo tu, wakati tungeweza kupata fedha nyingi sana. Kule Mtwara mwanajeshi akaniambia huko kwako mbaazi yote inaishia wapi? Hapo mbele hapo kule kwenu Masasi. Maana Masasi wameweka na vibao kabisa, wananunua ufuta, wananunua mbaazi, wananunua kila kitu. Haiwezekani. Kwa hiyo kunapokuwa na mipenyo hiyo, yani yale mazao yaliyoko kwenye mkoa ambao mnasimamia stakabadhi ghalani yanapenya yanakwenda kule.
Kimsingi mfumo huu ni mzuri sana baada ya kufanya tathmini, na tumeanza katika ushirika wa kahawa kule Mbinga. Tumejifunza namna ambavyo mfumo wa stakabadhi za maghala unavyofanya kazi katika zao la kahawa, na kwa kweli tumeridhika kwa 100% kwamba mfumo kwenye zao la kahawa uko vizuri sana. Lakini tukasogea eneo la Namtumbo, tukasogea Tunduru, Masasi, tukafika Nachingwea na Ruangwa, mpaka leo tuko hapa Lindi. Tumejifunza sasa katika mazao mbalimbali, korosho, mbaazi na ufuta. Lakini kwa ujumla wake mapokeo ya mfumo ni mazuri na changamoto zipo ndogo ndogo ambazo ni za utendaji zaidi, si za kisera wala za kisheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ukiboreshwa zaidi Utakuwa na tija kubwa zaidi kwa wakulima. Kwa hiyo mimi ukiniuliza leo kwamba mfumo huu uje lini, nasema kwamba mfumo huu umechelewa kuja, kwa sababu umekuta tayari baadhi ya maeneo wakulima wengi wameshakata tamaa. Lakini kwa bahati nzuri kwa wenzetu wa mikoa ya kusini, kwa sababu wamejiunga na mfumo huu mapema, basi sasa wao wanakuwa sasa kama champion wa kupeleka mfumo huu katika maeneo mengine. Na wenyewe wanakiri wazi kwamba tumefika mahali pale Masasi wanamuomba radhi Mheshimiwa Steven Wasira ambaye wakati alikuwa waziri wa kilimo, hawakumuelewa kabisa. Lakini leo baada ya miaka 7-8 hii wamemuelewa sana, mpaka sasa wanaomba radhi kwamba wakati ule tungemuelewa ule bwana mapema, inawezekana maendeleo ambayo waliokuwa nayo leo yangekuwa yako mbali zaidi. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, ni swala zima la AMCOS kuanzisha SACCOS. Tumegundua kwamba AMCOS nyingi zinakuwa na fedha kwa kiasi kidogo tu cha miezi 3 wakati wa msimu wa korosho. Baada ya hapo hata kuandaa mashamba wanashindwa kwa sababu hawana pesa. Kwa hiyo tumeshauri kwamba ni vyema sasa kwenye AMCOS ama kwenye vyama vya ushirika angalau katika ngazi ya kila wilaya kuwe na SACCOS kubwa ambayo wakati wa kuandaa mashamba, kupalilia, kupiga dawa na kadhalika, iwe inaweza kuwasaidia wakulima kiasi cha fedha ili wakati wa msimu waweze kuzikata na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunashiriki katika kuimarisha ubora na ufanisi wa korosho yetu, lakini kuweka mfumo wetu wa stakabadhi za maghala kuwa madhubuti zaidi.
Kweli tumepata faida kubwa. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kwenye huu mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini baada ya kupata shuhuda kutoka hasa kwa wale wakulima wenyewe ambao pia wanajishughulisha na huu mfumo, tumeona kwamba huu mfumo ndio njia sahihi ambapo kama serikali tunaona kwamba wakulima wote waingie kwenye mfumo huu. Sababu ni kwamba kwanza kama nilivyosema, unawahakikishia wakulima kuwa na soko, lakini pia kwamba elimu inaweza kutolewa kwa pamoja kwa mara moja, inakuwa ni rahisi kwa sababu unawakuta watu wakiwa kwenye vikundi. Lakini pia ukiangalia kwenye bei, hawa wanakuwa na negotiation power kubwa, kwa sababu wao wanakuwa na mazao yamekaa pamoja, lakini na wanunuzi wakija wanajua tunakwenda mahali fulani. Lakini pia kama nchi inatusaidia kufahamu kwamba kama nchi stock ya mazao fulani ni kiasi gani. Kwa mfano ukizungumzia korosho, ukizungumzia mbaazi, unajua mara nyingi kama nchi tumekuwa tukishindwa kusupply au kupeleka mazao katika nchi ambayo tunapata tenda. Wakati fulani tulipata tenda ya mazao kama ya mihogo kule China, na sasa hivi tumepata mazao kama soya kule China, lakini ukiangalia usambazaji wetu, yani hatuwezi kuridhisha soko. Lakini kwa kupitia hii mifumo, kwa sababu mazao yanakusanywa kwa pamoja, inakuwa ni rahisi kuweza kufahamu. Kwa hiyo mimi ninaona kweli kuna changamoto ambazo tumejifunza, kwa mfano upatikanaji wa pembejeo kwa wakati. Hilo ni swala kama serikali tunahitaji kuliangalia. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeiona hasa kwenye ubora wa maghala, kwamba maghala yetu yanahitaji kuboreshwa. Kwa mfano tumejifunza kwa habari ya mbaazi, wanasema kwamba ikikaa muda mrefu kwenye maghala kunakuwa kuna changamoto ya kuanza kuharibika. Kwa hiyo aina ya maghala inatakiwa tutofautishe maghala tunayoweka mbaazi na haya ya korosho, pengine na haya ya kahawa, lazima yawe na viwango tofauti kulingana na aina ya mazao. Hayo ni mambo madogo, lakini changamoto nyingine ambayo tumeipata kwa wakulima kwamba malipo yamekuwa yakichelewa. Hilo ni jambo ambalo linaweza kurekebishika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mfumo sahihi, kwanza unawalinda wakulima wetu, lakini unawahakikishia kuwa na soko zuri. Namna ya kwenda hili liwe sasa la kisera, kwamba kama nchi liwe la kisera, kwamba ili tuweze kuwanufaisha wananchi wetu wote tuende kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu tutawasaidia. Kwanza huduma za ugani zitakuwa nyepesi kuwafikia wakulima, lakini pia tunasema kwamba hata kutafuta soko inakuwa ni rahisi. Elimu zote zinazohusiana na mambo ya pembejeo, mambo ya mazao mbalimbali inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama nchi naona twende kwenye huu mfumo.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika kusimamia masoko na uwekezaji kwenye vyama vya ushirika inaratibu upatikanaji wa mikopo na mitaji miongoni mwa vyama vya ushirika na uhusiano na taasisi za kifedha, kuwezesha mahusiano na vyama vya ushirika na taasisi mbalimbali kama vile bima na taasisi za usalama wa kijamii, na kutoa ushauri katika vyama vya ushirika katika masuala ya uwekezaji, ubia katika biashara na upatikanaji wa faida endelevu.
Aidha, tume inashirikiana na wizara za kisekta, sekretariati za mikoa, serikali za mitaa pamoja na wadau wengine katika kusaidia vyama vya ushirika ili kupata masoko mazuri ya bidhaa na huduma, kuweka mikakati mizuri ya uwekezaji pamoja na kuwezesha upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika.
Tumekuja kujifunza juu ya mwenendo wa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unatumika kwenye hii mikoa mitatu, na baadhi ya mikoa ipo, lakini hususan kwenye hii mikoa mitatu. Na kwenye hii mikoa mitatu tumeona wao wanatumia kwenye mazao kadhaa. Sasa tukianza na mkoa wa Ruvuma, tumekuta katika wilaya ya Mbinga, tumeenda tumekuta wana zao la kahawa ambao ni zao kubwa la kibiashara ambalo linaingizia fedha nyingi za kigeni nchi yetu, lakini pia na hata wakulima wetu wananufaika na zao lile. Sasa katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani nikaja nikakuta kwamba kumbe laiti wangekuwa wanauza mmoja mmoja, hiyo fedha si ajabu tusingeweza kuiona kwa sababu kila mtu angekuwa anatawanyika kivyake. Sasa kwenye mfumo huu nilichojifunza ni kwamba kwanza inatuweka wakulima pamoja, lakini kutuweka kwetu pamoja inatupelekea kuwa na makubaliano ya pamoja. Tunashare mawazo, tunazungumza sauti moja, kwa hiyo tukitoka tunatoka na letu moja.
Serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imedhamiria kuimarisha usimamizi wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika ili kuongeza mchango wa ushirika katika utoaji ajira kwa watu wengi mijini na vijijini, kuongezeka kwa vipato vya wananchi na kuimarisha mitaji ya wanachama na kutoa huduma mbalimbali kama vile usafiri, nyumba, pembejeo, elimu pamoja na mawasiliano. Aidha, vyama vya ushirika vikiwa imara vinawaunganisha watu na kujenga uhusiano pamoja na misingi bora ya kidemokrasia, kuwawezesha watu kutumia rasilimali chache zilizopo kwa ufanisi na kwa manufaa ya wengi, na kuwawezesha watu wenye mitaji midogo midogo kuwekeza pamoja katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kumiliki nyenzo za uzalishaji na biashara.
Eneo lingine muhimu ambalo tume imekuwa ikifanyia kazi kwa kiwango kikubwa ni eneo la uwekezaji. Tume imeendelea pia kufanya tathmini na kupitia na kufanya mapitio upya ya mali zinazomilikiwa na vyama vya ushirika ili kuweza kuangalia namna zinavyonufaisha wakulima na wanachama kwa ujumla. Uendelezaji wa mali hizi utakuwa ni msaada mkubwa kwa wanaushirika, lakini pia kwa serikali na taifa kwa ujumla. Uwekezaji ndani ya vyama vya ushirika unatakiwa kuendelezwa, na pia kutokana na umuhimu wa ushirika, eneo hili linapewa kipaumbele kutokana na ukweli kwamba mali za vyama vya ushirika zipo nyingi sana, lakini nyingi hazijaendelezwa na hazizalishi chochote. Kutokana na mazingira hayo, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekuja na mkakati wa kupitia na kufanya tathmini ya mali zote za vyama vya ushirika ili kuweza kuainisha na mahitaji yake, matumizi yake, sanjari na kuandaa mpango kabambe wa kuziendeleza mali hizi kwa manufaa ya wanachama na ushirika kwa ujumla.
Tumefanya tathmini ya mali hizi zote, tukajua jinsi zilivyo, ziko wapi, kwa maana kwamba ziko ambazo ziko Ushashi, ziko ambazo ziko Kibara, ziko ambazo ziko Tarime, lakini zingine ziko hapa tulipo Mgango. Kwa hiyo kwa pamoja tumefanya uthaminishaji ambayo tumeona kwamba 80% ya mali hizi tumewapa Pamba Mara, kwa sababu 80% ya mali hizi zilikuwa zinahusika sana na kilimo cha pamba.
Serikali imeonyesha kwamba inajali wakulima na wanaushirika wa mkoa wa Mara, na tunafurahi kwamba leo tunaipokea mali ya urithi kutoka kwa babu yetu XMCU 84 Limited. Lakini wakati tunapokea mali za babu yetu, mali ambazo kwa sehemu kubwa zimechakaa, tunapokea na deni la babu yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi viongozi wa ushirika wa vyama vyote viwili, yale maelekezo tuliyopewa tunayafanyia kazi.
Mali hizi tulizokabidhiwa tunaziendeleza kwa fursa nyingi zilizoko mbele yetu kama wakulima na wawekezaji katika nchi hii.
Ushirika umeendelea kuwa nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa kiuchumi na kijamii. Vyama vya ushirika vimeendelea kuimarishwa kwa viwango vya hali ya juu, ukizingatia kuwa ushirika ndio chombo pekee ambacho kinaweza kumuinua mwananchi wa kawaida kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu. Aidha, Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 inatambua ushirika kama chombo mojawapo ya chombo ambacho kinaweza kumuinua mwananchi kiuchumi. Ushirika umekuwa na mchango katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Eneo la kwanza ni utoaji wa ajira mjini na mijini, ambapo watu wengi wamekuwa wakipata ajira kupitia vyama vya ushirika. Eneo la pili ni kuwezesha wananchi kutumia rasilimali chache zilizopo kwa manufaa ya wengi. Lakini pia kuendesha misingi ya ushirika kidemokrasia ambayo inawapa watu kuchagua na kuchaguana ndani ya vyama vya ushirika. Lakini vile vile ushirika unatoa nafasi kwa wananchi wa kawaida kuwekeza ndani ya ushirika wenyewe, lakini na nje ya ushirika wenyewe kwa manufaa ya wengi.
Tunacholiingia kuwepo kwenye ushirika ni huku. Awali ya yote kweli tukawa wakulima, lakini ambao hatuna muungano wowote. Lakini baada ya kupata muungano katika ushirika moja, tuna nafasi ya kukopesheka, kwa hiyo tunaweza kufanikiwa. Matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Pamoja kuwa tulianza kwa kiwango kikubwa kidogo, wakati tunaanza tulianza na tani 6, lakini mavuno ya mwaka jana tumepata tani 81. Sawa. Kwa hiyo ni faida. Wakati huo huo tulikotoka kahawa tuliweza kulipa shilingi 3,000 elfu ngapi, lakini matokeo ya mwaka jana ni matokeo chanya ambayo yanafurahisha, kwa sababu tumeweza kupata mkulima gawio lake ilikuwa ni 7,574, ambayo kwa AMCOS za Rungwe hakuna AMCOS ambayo itufikia. Kwa hiyo haya tunafurahia kwa ni matokeo mazuri.
Mimi nautazama ushirika kama ni nguvu muhimu sana ya kuweza kuwakomboa wakulima, na hasa kwa wakulima ambao wamejitambua, wana nia moja, wana lengo moja kupata mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo ni nguvu muhimu sana kwa wakulima wadogo wadogo. Mimi ningependa kuwahusia sana wakulima wenzangu wa wilaya ya Rungwe, naomba tujiunge kwenye ushirika kwa sababu kwa mmoja mmoja hatuwezi kufikia malengo yetu. Sawa, wengine wanaona ni kwamba wanapokuja madalali wanawapa pesa za papo kwa papo, ambayo wanatake advantage kutokana na matatizo ya wakulima kwamba bana, mimi nitakupa pesa, ushirika wanachelewesha, ambalo sio kweli. Kwa kama alivyoeleza mwenyekiti wangu, tumetoka mbali sana na ushirika. Kutoka hata hiyo aliyosema bei ya 500 sio 500, ilikuwa 350. Kwa hiyo tumejaribu kupigana, tulikuwa tunafanya contract farming, lakini tukaona hiyo contract farming haitusaidii, na ndio hapo tukaamua kuanzisha ushirika wetu. Kwa hiyo tumeanzisha ushirika wetu kutokana na experience tuliyoipata sisi wenyewe kama wakulima. Sio kitu ambacho kimetoka juu kwamba anzisheni ushirika, hapana. Tumeona uwepo wa kuwa na nguvu moja, kwa hiyo tukawa pamoja na tukaanza kutafuta masoko, kutafuta wanunuzi kama alivyosema mwenyekiti wangu. Na ndio hapo faida tukaiona, tukapandisha bei kutoka hiyo bei mpaka 1000 mpaka 1100, mia. Of course ilikuwa ni kama 1800 pesa ambayo alikuwa anatakiwa mkulima, lakini hiyo 20 tukawa tunachangia kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Rungwe.
Nitoe rai kwa viongozi wa vyama vya ushirika kuendelea kusimamia misingi ya ushirika pamoja na kusimamia vizuri mali za wanaushirika. Aidha, nitumie fursa hii pia kuhamasisha wananchi kuendelea kujiunga na vyama vya ushirika kwa manufaa yao, lakini pia na jamii kwa ujumla. Vyama vya ushirika kama tulivyoeleza ni nguzo muhimu sana ambayo inaweza kutumika kuhakikisha kwamba serikali inamfikia mwananchi wake kwa njia rahisi. Ni ngumu sana serikali kumhudumia mtu mmoja mmoja, lakini mkijiunga kwenye vyama vya ushirika ni rahisi sana kupata huduma kutoka katika mamlaka za serikali kwa manufaa ya wananchi wake.